Oh, iko sawa?
Yeah, iko sawa.
Kwa majina naitwa Sophie Wanjiku, mimi ndiye landlady wa Millicent Wambui. Alipoiba yule mtoto alikuja kuishi kwangu, na actually the day alienda kuiba yule mtoto alienda akaniacha hapo kwangu nje, na aliweza kunielezea ya kwamba alikuwa anaenda town, of which nilikuja kusikia baadaye alikuwa ameenda kuiba yule mtoto Rehema. And ilikuwa aired kwa Citizen na TV na and that is how I found out about everything, na nikaweza kujulisha maofisa wa polisi ndo wakakuja waka make the arrest.
Labda kutuelezea, tutupe timeline kidogo, ni lini ulipata kujua kuna mtoto amepotea na lini ulimuona na mtoto na ukaripoti aje?
Nilijua kama after a couple of weeks, I think ilikuwa wiki kama 3, cause mimi huwa siangalii news sana, lakini kuna wale walikuwa walipata kuangalia hizo news na wakapata kujua, ndo wakaweza kunielezea yule madam anaishi pale kwako tulimuona kwa news. Nikawauliza news gani, wakasema Citizen. Nikawambia kwa vile hizo masiku zishapita naweza search anywhere nione kama naweza maybe kumfahamu. Wakaniambia enda YouTube search Baby Rehema stolen in Rhonda Nakuru, of which that is what I did. Nikaenda nika search na it's so unfortunate niliona tenant wangu kwa CCTV camera. Ndio.
Na ulikuwa amepanga amekuwa kwa nyumba yako for how long?
Ameishi kwangu kuanzia 2023. Yeah.
Na umeshamuona akiwa na alikwambiaje, yani saa zile uliona sasa mtoto ako na mtoto, situation ilikuwaje?
Oh, venye alikuja kwangu for the very first time aliniambia yeye ni student na ako na mimba, of which sikuwahi ona ile mimba. Yeah, so venye alikuja for after like a couple of months, maybe 6 months hapo, ndo akapata kunieleza amepata mtoto na mtoto ni wa kike. Ndio.
Na hiyo ilikuwa after 6 months akiwa amepanga kwako. Sasa tena.
Yeah, lakini alikuwa on and off. Hakuwa anaishi pale kila siku.
Na apart from huyu baby Rehema, kuna mtoto mwingine ushamuona naye before?
Sikuwahi muona na mtoto mwingine.
Na mlianza kumshuku kivipi kwamba mtoto si wake?
Hiyo kesi ilienda hivi, alifungiwa na mume wake kwa nyumba, ndo akanipigia simu akaniambia nimtumanishie mtu anaweza vunja mlango. Nikamwambia siwezi tumanisha mtu wa kuvunja mlango unless niambie askari wakuje waku rescue. Na nikapigia askari wakaenda wakavunja mlango wao na wakampeleka station, ndo wakaweza kuandikisha statement na wakamhoji pia kwa police station. Yeah.
Hii kuvunjia mlango ilikuwa inahusiana na mtoto ama ilikuwa kesi yake na bwana?
Ilikuwa ni kesi yake na bwanake juu bwanake alikuwa amemthreat kwamba atamuua. Ndio.
Na huyu mtoto alipomleta huko home sasa, nyinyi kama wakaji wa hapo, kuna vitu mlianza kuona vitu weird?
Ile kitu weird nilianza kunotice ni before alete yule mtoto, before sasa amuibe, alikuwa ameshakuja na akaniambia ameshajifungua. Sasa namuuliza, huyu mtoto umejifungua, sijai muona. Kwani huwa unamfungia kila siku? Juu alikuwa akitoka on a daily basis na anaacha padlock. So nikawa namuuliza, kwa nini unafunga mlango na kuna mtoto ndani? Si at least hata wewe ukiniachia funguo ndio yule mtoto akilia naweza nikamchukua. Akaniambia mtoto hanaga shida, huwa halii, huwa analala sana. So nikawa tu naamini kila kitu yake. Of which sikuwahi jua ati bado alikuwa haja, ndo alikuwa na make plans za kuiba yule mtoto Baby Rehema. Ndio.
Na hii moment ya kupata mtoto pale after search kwa YouTube, mlifanya nini next?
Nilipo search kwa YouTube, nilirudi tena kwa ile clip nika watch niangalie kama ningepata namba ya mtu yeyote pale familia. Nikapata namba ya nyanyake mtoto, nikampigia nikamuuliza mtoto wenu alipotea siku gani? Akaniambia mtoto wetu alipotea siku fulani. Nikamuuliza uko na picha clear yenye naweza kumrecognize kwa haraka? Akaniambia ngoja kidogo nitakutumia picha tu sahi. Nikatumiwa picha. Na mimi nilikuwa niko na yule madam pale nje na mtoto, so nikawa nishawapiga picha wakiwa wote wawili. Venye nilimpiga picha nikatumia nyanyake mtoto. The first thing mamake kuona nyanya kuona picha alisema huyu ni mtoto wetu. Ndio.
Hii ilikuwa 3 months later.
Yeah.
Since mtoto apotea Oktoba.
Ehe.
Hii 90 days ni kwamba haukuwa umeona matangazo, majirani walikokopia wanakueleza, ama ilikuwaje sasa, nini ili raise alarm?
Ni hiyo kufungiwa kwa nyumba. Sasa nikataka kujua kuna wale mama mboga wali watching news. Wando walinifikishia ujumbe wakasema huyo madam mwenye anaishi kwako tulimuona kwa news. Alikuwa aired kwa news ameiba mtoto side za Ronda. Nikawaambia acha ni watch hiyo YouTube and then ni confirm kama ni yeye ama sio yeye. Venye niliwatch ndo nikaweza kuconfirm ni yeye.
Kwa hivyo kidogo tu, nataka kupata hii vizuri.
Baada ya hapo,
Kwa hivyo ulimuona, ulikuwa alifungiwa kwa nyumba ukakuja kumfungulia, ndio ukakuja ndio ukapata kujua kwamba ameiba mtoto, ama kidogo sijapata kuelewa?
Ndio nijue aliiba mtoto ni hiyo siku yenye alifungiwa na bwanake kwa nyumba. Venye askari walienda wakamchukua wakavunja ile nyumba wakaenda na yeye station. Askari wakamuuliza anaitwa nani, akasema anaitwa Mwende kutoka Kitui. Aya, venye askari walimleta kwangu juu alisema kwangu ndo ako safe. Venye walimleta kwangu akasema hapo ni kwake. Askari sasa wakiniambia, juu alinipigia simu akaniuliza, madam, hapo ni kwa nani? Nikamwambia hapa ni kwangu, huyu ni tenant wangu. Aya, sasa hapo nikawa naambia askari, na niliwahi sikia huyu madam aliiba mtoto. Sasa kuna venye mnaweza investigate kwa YouTube kuna clip fulani ilikuwa aired kwa Citizen, mnaweza investigate mjue huyu kama ni kweli. Sasa venye askari alipata kuwatch ile clip aka confirm pia ni yeye. Of which hata mimi nilikuwa nimeconfirm pia ni yeye.
Hapo ndo sasa wakamshika.
Ya, wakamshika wakaenda na yeye. Ndio.
Alafu baada ya hapo uliweza kuwasiliana na shosho ya mtoto
Nilikuwa nawasiliana na wao, nikawaambia mtoto wenu ameshachukuliwa na askari na kwa custody sai pamoja na suspect. Ndio.
na bwana yake?
Bwana yake pia alienda na yeye station juu mtoto hiyo siku akikujiwa alikuwa ameshaamka asubuhi na akapelekea mtoto bwanake. Kwa hiyo mtoto akikujiwa hakuwa naye. Mtoto alikuwa huko kwa huyo bwanake na askari walipelekwa mpaka huko ndo wakaenda wakawa arrest, waka arrest pia huyo bwana yake. Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa ni attempt yake ya kwanza kukuwa na ama ashakuja na mtoto mwingine au kama kona wake pia?
Ako na watoto wake wawili, lakini si kwa hii iona mtoto mwingine kwangu apart from hao watoto wake wawili, mvulana na kijana.
Leo kumefanyika kesi ya msichana na pia amepatiwa hukumu yake. Kwa maoni yako unaona hukumu iko vipi?
Kwa maoni yangu hukumu ya mtu wa kuiba mtoto, hiyo miaka 2 kuongea ukweli ni kidogo sana. Ilifaa kuwa at least more than that. Lakini kwa vile nimesikia ameweza kujitetea kuna madawa nini, iko tu sawa, lakini si vile. Watu kama hao wanafaa wa serve long sentence ndio ikuage example to wengine wenye wanafanya plans za kuiba watoto wenye sio wao. Yeah.
Mama Maureen, malizia tu yako kidogo tu.
Sawa? Okay, kwa majina naitwa Lilian Moraa. Mimi ndio shosho ya Rehema Kerubo yule ambaye aliweza kuibiwa. Mimi yangu nashukuru sana yule landlady wake huyu mahali alikuwa ameibiwa amefichwa. Shukrani sana. Na Mungu ampe hiyo moyo alikuwa nayo. Kwa sisi ajabu sana landlord wote wanatoanga siri yote. Huwa wanafichanga siri za nini manini wao. So ningetaka sana kumpigia asante sana kubwa sana na Mungu ampe moyo na asidi kumpea hiyo nguvu yenye ako nayo ya kusaidia wenzake. So watu wa media wote pia nawapongeza, ambao kama si hao singeweza kupata mtoto wangu. Kufikia saa hii mimi niko na sijui nitawapea nini, lakini Mungu mwenyewe ndiye atafanya nini, atawapea shukrani. Yale mmenifanyia ni Mungu atawalipisha tu. Haya, kufikia leo tumefika mahakama, tumeweza kusikiza kesi ya msichana mwenye aliweza kuiba mtoto wangu, na tumeona yale ambayo koti imeweza kupitisha. Hatujaridhika nayo vizuri, lakini tunaomba tu kwa hiyo miaka yenye amefungwa, hatujaridhika nayo vizuri sana, lakini wache tu apambane na sheria yake huko ndani. Ni hayo tu.